Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally amesema hawaichukulii poa KenGold kwa kuweka msimamo kwenye kwa kuweka msimamo kwenye msimamo, bali wanamtambua kama mpinzani mgumu zaidi kwa kuwa hana cha kupoteza. Huyu hapa Ahmed Ally akizungumzia mchezo wao, lakini pia vile ambavyo wanamchukulia mpinzani wao KenGold.
Na KenGold ni mchezo mwingine mgumu ambao tunakwenda kucheza nao. Ni ngumu sana kucheza na timu ambayo kwake yeye haina cha kupoteza. KenGold amekuwa na matokeo mabaya, lakini hiyo haiwezi kuwa faida kwa Simba Sports Club. Tafsiri yake ni kwamba KenGold iko namna ambayo anajitafuta apate matokeo mazuri. Anaweza akaamkia kwako na akapata starter ya kwanza kufanya vizuri. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na mpinzani ambaye ukimwangalia kwenye makaratasi, ukimwangalia kwenye msimamo ni mpinzani dhaifu, lakini tunapokuja kwenye dakika 90 sisi tunamtambua kama mpinzani tishio na mpinzani mgumu, kwa sababu hana cha kupoteza, kufungwa ameshazoea, maana yake anajilipua kwenda kutafuta matokeo, na kama haitoki, tumetoka kucheza mechi ngumu yenye intensity kubwa. Tunahitaji kupata ushindi ili kuendeleza wimbi la ushindi katika michuano ya ligi kuu ya NBC, lakini kuweka hai matumaini ambayo tumejiwekea ya kufanya vizuri msimu huu kwa maana ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo vijana wanaendelea vizuri, na jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba katika mchezo wa juzi wa kombe la shirikisho, pamoja na ugumu wake na ukubwa wake, lakini hatukuweza kupata majeraha kwa mchezaji yoyote yule. Maana yake ni kwamba Mwalimu Fadlu anayo nafasi kubwa ya kuchagua wachezaji wengi aliokuwa nao na kutengeneza mpango kazi ambao utakuwa na maslahi na Simba Sports Club.
Dietrich, kwa ufupi sana tutazame mchezo wa Simba na KenGold, mchezo ambao unapigwa siku ya leo. Wachezaji wengi wamecheza back to back mechi za kombe la shirikisho barani Afrika. Unaona kuna mabadiliko kwenye kikosi cha Simba leo dhidi ya KenGold?
Yeah, mabadiliko nayaona hasa kwa backline nazungumzia, na nategemea kumuona Abdulrazak Hamza akianza na Chamou Karaboue, lakini upande wa fullback ya kushoto nategemea kumuona akianza Valentino Nouma ambaye kwenye mechi dhidi ya Faction alionyesha ubora mkubwa sana, lakini wachezaji eneo la katikati nategemea kumuona Kagoma akianza kwenye mechi ya leo. Kwa hiyo maeneo mengine balance ya kiuchezaji natamani kumuona Chasambi pia akirejea kwenye kikosi cha Simba. Eneo la mbele Mukwala au Ateba yoyote anaweza kaanza, lakini Awesu Awesu nategemea kumuona akiendelea kuaminiwa kwa kile alichokifanya kwenye mechi dhidi ya Faction. Kwa nategemea kumuona naye pia akianza golini. Hata akianza Aishi Manula kwangu sioni kama ni shida, japo makocha huwa ni ngumu sana kubadilisha goalkeeper, hasa kwa ile performance ambayo anaionyesha Musa Kamara, sidhani kama ni rahisi, lakini hata akianza Aishi Manula bado goli la Simba litakuwa lipo kwenye mikono salama kwa kile ambacho anakicheza KenGold. Ya ni timu yenye ushindani, lakini sio kwenye level za Simba. Kwenye mechi iliyoisha ndani ya dakika 9 walikuwa tayari wana goli mbili dhidi ya Namungo. Nikazani labda ni mechi ambayo labda tunatarajia kumuona KenGold akishinda, mwisho wa siku akashindwa kuzuia na wakafungwa goli 3-2. Kwenye mechi ya leo wanaenda kukutana na Simba ambao wanajua kila mechi kwao ni fainali. Ili wawe mabingwa wa Tanzania lazima wahakikishe kwenye kila mechi wanapata matokeo sahihi. Na bahati nzuri zaidi wanaenda kucheza uwanja wa KMC Complex pale Dar es Salaam, uwanja ambao mwalimu hawezi kutoka akasema pitch ilikuwa iruhusu. Kwa hiyo ni uwanja unaoruhusu Simba kucheza kwenye strategy zao, kucheza kwenye formation ambao mwalimu anaona ni best kwa ajili ya timu yao. Kwa hiyo ni mechi ambayo unaona kwa kiushindani ni mechi ambayo Simba wako wazi kwenye kuishinda hiyo mechi. Kwa hiyo ni mechi ambayo natarajia kuona Simba akishinda tena sio chini ya goli 2. Na kama mwalimu wa Simba ana kitu cha kuimprove hasa kuelekea kwenye mechi za shirikisho za mwezi wa kwanza, anapaswa kuimprove sasa hivi, hasa namna gani timu inavyoshambulia, namna gani timu inavyodefend na namna gani timu inaweza kuwa na energy level sawa kipindi cha kwanza na cha pili, kwa sababu hata mechi yao dhidi ya Faction.